Namaanisha mimi ni mjamzito.
Asante. Asante Mungu. Onema, siamini kama naelekea kuitwa baba.
Dennis, nimefurahi kusikia hivyo kipenzi changu. Yaani yale niliyokuwa nimewaza kichwani mwangu ni tofauti kabisa na ulivyosema. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nikuahidi tu kuanzia sasa upendo wangu utazidi maradufu kuliko tulikoanzia. Nitazidi kukupenda sana kwa sababu unanijali na mpaka kuchukua maamuzi ya kunihifadhia kiumbe ndani ya tumbo lako. Oh, asante Mungu.
Asante kipenzi changu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ninachotaka kukuambia, nahitaji uwe baba bora sana kwa mtoto wetu.
Usijali.
Onema, hivi unajisikiaje kunibebesha mzigo nisiokuwa na uwezo nao?
Mama, unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Utajua tunachokimaanisha. Naimaanisha mzigo uliokuwa nao tumboni mwako. Maana uliniahidi ukaniambia huu mzigo mama mwenyewe atautunza. Lakini tangu kipindi kile mpaka sasa hivi tuna mwezi, sijaona cha simu, sijaona cha huduma, wala sijaona kitu chochote. Unategemea nini? Eh? Mimi uwezo wangu mimi kama mimi ni kukutunza wewe, lakini sio kunibebesha mzigo mwingine ambao sina uwezo nao.
Mama, mimi ninachoamini inawezekana kapatwa na matatizo, maana sio kawaida yake kuwa hivi. Sasa ni mwezi, sijui kama amepata ajali au anaumwa au kafanya kitu gani. Cha msingi tu mamangu, tuwe na subira na uvumilivu, kila kitu kitakaa sawa.
Nivute subira. Hii subira niliyoivuta hii ni ndogo kwako naiona. Sasa basi, ninachokiongea unisikilize kwa makini. Nataka kuanzia sasa hivi uende huko huko kwa mjinga mwenzio ukafuate hayo matumizi, la sivyo uende na mambo mawili. Ukirudi hapa, ukikanyaga hapa, hakikisha unakanyaga ukiwa una hela ya matumizi, la sivyo ukarudi na huyo mjinga mwenzio aje anieleze kitu ambacho nitakachoridhika nacho mimi. Umenielewa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitaenda kumwangalia huko.
Sasa basi, naomba unyenyuke sasa hivi kabla hata sijapoa. Nyenyua mguu wako, nenda mfuate huyo mjinga wako. Usiporudi na hivyo vitu viwili, hakikisha nao unaishia huko huko. Ubaki huko huko, nisikuone kuleta ngwamba zako hapa. Nimeshamaliza.
Sawa mama, mimi nitaenda. Denisi, umepatwa na tatizo gani? Au ndo umeniongopea ni kweli au? Ee Mungu, ninachowaza basi kisiwe iko. Odi.
Karibu.
Za saizi dada.
Salama.
Samani.
Bila samani.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Eh, mimi ni mwenyeji hapa na naishi chumba hiki.
Samahani, kuna mwenyeji wangu alikuwa anaishi chumba hiki, sijui utakuwa unamfahamu.
Kwa kweli dada yangu, mimi sio mwenyeji sana hapa. Mume wangu yeye ndo mwenyeji. Labda tumsubiri mume wangu akirudi kuchota maji, anaweza akakwambia.
Sawa.
Basi ngoja nikachukue mkeka hapa tutandike, ukae umsubirie. Mume wangu, mgeni huyu hapa. Alikuwa anamuulizia mtu alikuwa anaishi katika chumba hiki. Hivyo nikamwambia kusubiria wewe, wewe ndio ukawa unamjua.
Dada, ulikuwa unamuulizia nani?
Kweli unachouliza unamaanisha ama? Leo hii mimi ni dada yako, sio? Dada, mwenyeji wangu niliokuwa namuulizia ndo huyu hapa. Na ujio wangu mimi hapa ni kwa sababu alikuwa kimya sana. Ndio maana nikaamua nije niangalie ni mzima au amepatwa na tatizo lolote. Dadangu, mimi hapa ni mjamzito. Na huu ujauzito ni wa huyu Dennis. Kilichonileta hapa ni baada ya kuona yeye yupo kimya sana. Ahadi zake alizoniahidi kama atanitunza, atanijali, nikaona vinaenda ndivyo sivyo. Ndio maana nikaja hapa.
Mke wangu. Dada, hivi umetumwa ama? Huyu mimi ni mke wangu. Kwa nini lakini inakuwa hivyo?
Hizi ndo ahadi ulizokuwa umeniahidi? Haya ndo maneno mazuri uliyokuwa unaniahidi kama utanitunza, utanijali, utaniheshimu na kunitunza mimi na kiumbe changu kilichopo tumboni. Ndo ahadi zako hizi? Unaanza kumpa mtoto wetu mateso akiwa tumboni.
Mke wangu, naomba unisikilize vizuri sana. Nawe pia naomba unisikilize vizuri. Duniani kuna wambea, mafisadi na waharibifu pia. Na naomba nikwambie tu, mwambie huyo aliyekutuma amefeli.
Nahisi kuna kitu unanificha Dennis. Nataka kujua ukweli. Niambie.
Mke wangu, huyu ametumwa kuja kuharibu ndoa yetu. Na ukiniangalia mimi, hivi huyu ni mwanamke wa kuwa na mimi? Hafanani kuwa na mimi. Naanzaje? Dadangu, please.
Asante kwa kunipotezea muda wangu. Mungu akubariki. Dada, maumivu yanayoyapata ndani ya moyo wangu yamesababishwa na Dennis. Kwa sababu amesababishwa na Dennis. Angalia sana na wewe asije akakuumiza kama alivyoniumiza mimi nikiwa na mtoto tumboni. Kushukuru.
Dada, naomba nenda dada, please. Ondoka dada. Nenda dada. Nenda.
Dennis, nahitaji kujua ukweli. Hivi unanifanya mimi ni mtoto mdogo? Na kama hutoniambia ukweli, nitaondoka. Nitaondoka, nishakwambia.
Onema mwanangu, hivi hiyo hali ya kukaa unalia kila siku mpaka lini mwanangu? Eh? Mimi mama yako unaniweka kwenye wakati mgumu. Hmm?
Ninapokuona unalia mwanangu, nakuwa na huzuni. Unategemea mimi naishije sasa? Kila ninapokaa na kuona mwanangu unalia, ina maana hata ile nguvu ya kusema nihangaike kutafuta riziki mwanangu nakosa. Kumbuka mwanangu, kila kitu kinapobadilika na mambo yote yanabadilika mwanangu. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huwezi ukajua hapa katikati Mungu kaepusha nini. Kikubwa ni kupambana na hali tuliyokuwa nayo, na Mungu atatusaidia.
Lakini pia rafiki yangu Neema, kutoa machozi kulia sio kwamba ndio unamaliza tatizo. Cha msingi ni kuangalia maisha yako ya mbele yatakuwaje. Kwa sasa haupaswi kulia. Futa machozi yako. Amini kile unachokifanya kwa sasa. Hata kama ukilia sasa, kuna kitu gani kitakachobadilika? Hakuna kinachobadilika. Zaidi neno utabakia kuwa pale pale, wewe ni mjamzito na hakuna kingine ambacho kitabadilika kwamba ukilia kwamba utamfanya yule mwanaume ndio aje akubembeleze. Hapana. Cha msingi ni kuweka imani na kujua ni jinsi gani utajisaidia wewe pamoja na kiumbe chako kilichopo tumboni. Rafiki yangu, nyamaza, usilie. Sio maisha hayo hata kidogo.
Neema mwanangu, msikilize rafiki yako. Jaribu kuyasikiliza maneno ambayo tunayoongea juu yako. Kiumbe kilichoko tumboni mwako wewe kitatusaidia na mimi mama yako. Endapo Mungu atanipa uhai, kitakuja kutusaidia. Unanielewa?
Hata kama mama, nitawezaje kulea mtoto asiyekuwa na baba? Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Ulimwengu utaniangaliaje mimi mama?
Rafiki yangu Neema, Mungu ndiye anayejua hitimisho la maisha yako, na Mungu ndiye aliyekupatia hicho kiumbe kilichopo tumboni mwako. Yeye ndiye anajua ni jinsi gani atakufanya uishi kwa amani na furaha. Kuwa na baba sio shida. Kuna watoto wangapi wamelelewa bila wazazi na mpaka sasa hivi wengine ni madokta, wengine wana kazi nzuri. Cha msingi ni kumwamini tu Mungu. Unaweza ukawa na mtoto na baba yake, lakini mtoto asipate malezi ambayo yale yanatakiwa. Lakini unaweza kumlea mtoto ukiwa peke yako na mtoto akawa na maisha mazuri baadaye na akaishi kwa amani na upendo na afya tele. Cha msingi ni kumwamini Mungu tu kwa hicho ambacho upo nacho. Yeye alikupatia hilo, unataka kuvusha katika hayo majaribu yote unayopitia rafiki yangu. Maana hata Mungu mwenyewe anasema kila anayemuomba anamsikia. Cha msingi ni kumwomba Mungu na kuamini kwamba Mungu atakufanyia jambo ambalo wewe mwenyewe utabaki unajiuliza na unashangaa pia. Acha kulia rafiki yangu, sio suluhisho hilo la maisha.
Niambie mwanangu, mbona asubuhi asubuhi na mapema kama hivi? Kuna tatizo?
Kumekucha mama. Hamna tatizo. Ila nina siku ya tatu sasa sijamuona Neema. Na nimeshazoea kumuona bombani anakuja, tunachota maji wote, lakini ilikuwa ipite hata masaa matatu hajaja nyumbani kwetu kunisalimia. Na mimi kila nikija hapa nyumbani nakuta mlango umefungwa, wewe haupo. Nikimuita rafiki yangu Neema sisikii kuniitikia. Kiukweli nilikuwa sijisikii amani. Nikaona bora nije nikuulize, vipi kuhusu rafiki yangu Neema, yuko wapi?
Ni kweli mwanangu, umekuja kumwangalia rafiki yako, na rafiki yako kwa hapa sasa hivi hayupo. Rafiki yako kasafiri kaenda kwa bibi yake Tanga. Kasema mama, sitaweza kukaa hapa kutokana na hali niliyokuwa nayo hii mama, naona aibu hata kutoka nje. Ni bora niende kwa bibi nikakae nijisikilizie hali yangu niliyokuwa nayo. Ninaona aibu hata kwa watu.
Lakini mama, sasa kwa nini umemruhusu Neema kwenda Tanga na hali yake ile aliyokuwa nayo? Kiukweli mimi naona sio sahihi. Kwa hali yake ile aliyokuwa nayo kwa sasa, utakiwa uishi naye karibu, ujue anaendelea vipi. Sasa kule unadhani nani anayemsimamia mama?
Ni kweli unachokiongea. Nimejitahidi sana kumshauri mwenzako. Mwanangu, kaa tu tupambane hapa hapa. Tutakachokipata mwanangu tutakula. Lakini kakataa kata kata. Kasema mama, mimi siwezi. Sura yangu naiweka wapi? Ni bora niende kwa bibi nikajisikilizie huko. Ndio maana kaondoka. Mima, naomba unisikilize kwa makini. Mabinti wa sasa hivi mnatuaibisha wanetu. Tunawalea kwa maadili mema sana, lakini hamtaki kutuelewa. Sana sana jibu lenu mnalosema, we mama unaniambia nini, wewe umeshapitwa na wakati. Hakuna cha kupitwa na wakati. Mzazi wako anapokuwa nakueleza, sikiliza.
Na unapokuwa mkaidi matokeo yako kama ndio haya. Zamani wenzenu tulikuwa tuna maadili, tunafuata wazazi wetu. Nitakachokatazwa na mzazi wangu na ndicho tulichokuwa tunakifuata. Ndio maana wazazi wetu walikuwa wanakula mahari zetu. Na harusi zinafanyika za nguvu, wanasherehekea watu kibao. Tofauti na harusi zenu nyie za vichochoroni. Harusi zenu ni za chips na kuku. Faida yake ndio hii. Mimi nakuomba jitahidi katika maadili ya wanaokulea wazazi wako, fuata. Usituaibishe kama alivyotuaibisha mwenzako. Wazazi wenzangu wamekulea vizuri sana. Hebu jaribu kufuata maadili kama hayo. Umenielewa?
Mama, mimi nimekuelewa na nitayazingatia na nitaweka moyoni, lakini pia nitafanya maneno yako kwa nguzo, ili mradi na mimi nisije nikawazalisha wazazi wangu. Nitajitahidi kujitunza ili mradi asije kanikuta kama rafiki yangu. Nitafanya hivyo mama.
Nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Tupe heshima na wazazi wenzangu.
Sawa mama.
Pole sana Onema. Hiyo ni mitihani tu ya kidunia. Na mitihani sio kwako tu, kila mtu anapitia mitihani. Ila nilikuwa nahitaji kujua na mtoto yuko wapi?
Sikuweza kupata mtoto. Msongo wa mawazo ulinipelekea mpaka ujauzito wangu kuharibika. Nilitegemea kumpata mwanangu.
Basi Onema, mimi nikuahidi kitu kimoja. Mimi sitokuacha na kukuumiza kama uliopita. Nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe kwa kila kitu. Sawa? Basi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Usilie, sawa? Basi Onema. Nyamaza. Usilie, sawa? Nyamaza.
Ukweli kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kumpenda Samiri na anazidi kuishi kweli kweli, mpaka najiuliza kwa nini nisingemjua toka mwanzo, maana amenisaulisha machungu yote niliyoyapitia. Mpaka sasa hivi nina furaha, nina amani, nimesahau yote. Kiukweli nampenda Samiri, nashindwa hata kuzuia hisia zangu na nashindwa hata nimuelezeje ili aweze kunielewa kama nampenda sana.
Onema, kila mlima una njia zake za kupandia ili upate urahisi wa kupita. Lakini pia wanasemaga kwamba kila kijito huwa na maji. Pengine Samiri ndio kijito chako, utajuaje? Cha msingi tu ni kuvumiliana, kupendana, na siku zote nguzo kubwa ya mahusiano ni upendo na wala sio kitu kingine kile. Mimi naamini kwamba mkipendana mtafikia malengo ambayo mmeyaweka.
Nimefurahi mima kusikia hivyo. Umenishauri kitu kizuri kweli. Hakika namuombea sana kwa Mungu Samiri. Huu upendo aliokuwa nao basi uzidi mara elfu.
Yaani kwa jinsi ninavyoona wewe na Samiri, mimi naamini kwamba hautakuja kupungua kwa sababu mnapendana sana sana sana.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Asante kwa ushauri wako. Mimi acha nirudi nikamsaidia mama kutwanga kisamvu.
Ah, mnapiga kisamvu?
Leo kisamvu nazi.
Jioni nakuja kwenu.
Basi sawa mimi bwana, mimi naondoka.
Aya, kama sijaja basi uniwekee kwenye kibakuli uniletee.
Ha, sikuletei mpaka uje.
Acha wasiara wako, mwenda nikaoge, nimechoka.
Bye.
Haya.
Unaonaje mapishi yangu?
Mapishi yako ni mazuri, japo sio sana.
Huo ni wivu. Maana ukinisifia sijui itakuwaje. Ila sawa, siku nyingine nitakupikia chakula kizuri. Yaani utakula mpaka utajilamba.
We. Sasa kabla ya kunipikia wewe siku nyingine, mimi nataka leo hii nikupikie chakula kitamu kuliko hata hiki ulichopika.
Leo?
Ndio leo.
Leo utachelewa bwana, na nyumbani utaenda kusemaje?
Sasa mpenzi wangu, leo na muda umeenda inahusiana nini? Mimi nimekwambia leo nabaki hapa kwako. Nataka ule chakula changu kitamu, uone kilivyo kizuri kuliko hata hiki cha kwako.
Unajua Neema, wewe unaishi na mama pale. Bado upo nyumbani, yani hauna mamlaka yako. Sasa ukisema ukae hapa leo upike, kule nyumbani itakuwaje? Eh? Huoni kama ndo utaanza kuleta kizaazaa kule? Unafikiri mama atakubali?
Mpenzi wangu, kuhusu nyumbani kwangu wewe hata usijali. Mimi mpenzi wako nimeamua leo nibaki na wewe, ule chakula changu. Sasa naona unazunguka zunguka sana, sikuelewi jue. Au usiku kuna mambo yako unafanya?
Mambo gani ninakuwa nayo?
Naona hivyo wasiwasi wako uona. Nahisi usiku una mambo yako unafanyaga.
Mimi simaanishi hivyo. Lakini wewe unajua wewe unaishi na mama kule. Sasa ukisema ukae hapa upike usiku itakuwaje sasa?
Sasa kama huna jambo lolote unalofanya, basi nina maswali haya mawili. Ila jibu lake ni moja tu. Kama unipendi basi niondoke niende kwetu. Lakini kama unanipenda basi nahitaji nibaki hapa kwako na nikupikie chakula.
Kikweli maswali yako ni magumu sana. Lakini nipo tayari ubaki.
Sasa kumbe ulikuwa una sita sita nini sasa? Tonge kubwa.
Hadiambie una mapenzi?
Maji.
Pole. Pole, sawa.
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu. Leo usiku nitakupikia ubwabwa na maharage. Si unajua wewe mtu wa Tanga? Nazi inakolea hata nazi 8 zote unaweka.
Nazi 8?
Ndio.
Sasa nataka kunifilisi nazi 8 zote. 700 mara 8 ngapi?
Ndio hapo utajaza mwenyewe. Lakini ndio hivyo chakula changu nakupikia mpaka ujilambe.
Onema mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize ambacho kimenikwaza sana kwa siku ya leo.
Kitu gani mama?
Vizuri. Onema, umelala wapi? Umelala wapi?
Mama, nimelala kwa rafiki yangu Sheila. Simu yangu ilikuwa imezima chaji, nikashindwa kukutaarifu mama yangu.
Eti nimelala kwa rafiki yangu Sheila. Huyo Sheila unayemuongelea Sheila ni wa wapi? Ninayemjua rafiki yako ni mima peke yake. Huyo Sheila katoka wapi? Mbona mimi simfahamu?
Mama, Sheila anakaa kule bondeni kule chini. Siku moja tu utamjua mamangu.
Anakaa kule bondeni. Ni kweli anakaa bondeni. Vizuri sana mwanangu. Unachokifanya ni vizuri sana. Kumbuka wewe sasa hivi ni mtu mzima. Unatambua baya na zuri. Hivi mwanangu, unasahau kabisa machungu niliyoyapitia. Mimi na wewe tumeyapitia machungu. Leo unataka kurudi mle mule ulimopita. Hivi unategemea nini wewe mtoto wewe? Tena usinikodole macho, naweza nikakunasa hata kibao. Kwa jinsi nilivyochukia. Sijawahi kukwambia neno kama ile kukunasa vibao. Tangu nimekulea, mimi ni mtu mpole sana. Ukinifuata jinsi ninavyotaka, hutauona mdomo wangu kukupokea hata siku moja. Lakini kwa siku ya leo umeniuzi. Puuzi mkubwa wewe. Au unataka nikutimue uende kwa huyo mjinga mwenzio?
Mama, naomba unisamehe, lakini simu ilizima chaji kweli kabisa, mimi sijawa kwa mwanao.
Kimya! Eti simu ilizima chaji. Unashindwa hata kuwazima rafiki yako kama kweli ulilala kwa rafiki yako. Wewe usinipandishie mashetani yangu. Tena nakurudia mara ya pili. Usinipandishie mashetani yangu yakatoka Rwanda yakaja kukumaliza wewe. Sawa? Toka mbele ya macho yangu. Naweza nikakupiga. Toka!
Tenzi mmoja mkubwa wewe. Hivi unanijua vizuri kweli? Nafikiri wewe hujanijua. Ngoja nitakuonyesha sasa. Eti nimelala kwa rafiki yangu. Ulale kwa rafiki yako ina maana mimi mtoto mdogo sijui kinachoendelea.
Mima, subiri leo nikupikie dagaa la kisambaa.
Nalisubiria hapa kwa hamu.
Wewe tena?
Napenda hatari. Kwa hapo tu hadi kodiko la maana shogangu leo ni ile ugali hatari.
Ndio unavyopenda Mnyakyusa wewe dagaa. Leo utakula na ubwabwa hii dagaa au ugali?
Mimi mwenzangu napenda ugali. Na mwili wangu ni na ubwabwa hata shogangu.
Nakujua zako.
Chumvi shogangu, napenda chumvi wewe.
Ah, unanijua tena. Mimi napenda chumvi ya chai. Mimi mwenzio si nimeenda kulala kwa Samiri. Kilichonikuta nilivyorudi, mama amenisema, "Hey, kama wewe mwanaume anakupenda kweli, kwa nini asikuoe? Kwa nini anakuacha tu huku? Kwa nini unahangaika kila itwapo leo unanitoroka unaenda kulala huko?" Unajua mpaka nimejuta kwa nini niende kwa huyo mwanaume. Kama anakupenda kweli, basi mwambie akuoe, sio kudanganya danganyana na tu hapa. Unajua nilikoma. Yaani mpaka nashindwa kuelewa mimi nifanyeje.
Kiukweli rafiki yangu Neema, umemkosea sana mama. Tena sana. Na haipendezi hata kidogo kwa mzazi kumfanyia kitu kama hicho. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama kweli wewe unampenda wewe Samiri na wewe Samiri na yeye anakupenda wewe, si umshauri akuoe tu kuliko ni hizi ruti za kwenda kurudi. Tena kwenda kwenyewe ni kwa kutoroka. Lakini pia ukienda huko unamuuzi mama, unamkera mama, haipendezi. Kaeni chini, ongeeni vizuri, aje kwa wazazi wako, ajitambulishe, waelewane, taratibu nyingine zifuate, uishi naye karibu kulikoni mara unaenda mara unarudi. Lakini pia mama pia naye hapendi, kwa sababu unajua ni aibu Mzazi anapoona mwanao unatoroka unaenda usiku, watu wanakuona, watu hawalali. Rafiki yangu unajua anajisikia naye vibaya, sio vizuri.